Asante sana. Alafu mtoto unarudi nyumbani anakuambia baba naomba 200 kaangalie katuni. Wakati mwenyewe babake katuni. We mazingira kama haya unadhani masiala. Alafu kina dada mmependeza. Dada, mbona unapozi kama umepoteza nauli? Uko double single. Unachangamka. Maana sasa hivi wanaume wenyewe tumebaki wachache. Na ukiangalia unajua maisha sasa hivi ukiangalia katika Viswahili, si watu wa Tanga tuna Kiswahili kimoja kizuri sana. Unajua watu wa Tanga wako tofauti na Dar es Salaam. Kwa sababu Tanga utakuta saa nyingine mwanaume na mwanamke wako chumbani, uwezo ukatofautisha sauti ya mwanamume ipi ya mwanamke ipi. Juzi nimeenda Tanga, nimefika pale stendi, baada ya kushuka nikaona jamaa bouncer, yaani limejazia, nikawa nalifuata. Sasa kuja nikaogopa, nikabidi msalimie, kaka, habari yako? Nasikia salama bwana, kama unataka taxi sema nikupeleke. Nikajiuliza mtoto wa kiume au wa kike? Unajua katika mazingira ya kawaida kuna kina dada muda mwingine mnachangia hata kuwapotosha watoto eh? Unaweza kukuta saa nyingine sio mume wako kakuachia labda 5,000 na siku zote alikuwa anakuachia 10,000. Baada ya hasira kumhamishia mmeo unazihamisha kwa mtoto. Mtoto akurupuke, mama naomba 200 kanunue pipi. Utasikia we mbwa. Babako unajua kaacha shilingi ngapi? Mwanao wa kumzaa unamuita mbwa. Mtoto muendo. Hata kama mmeo kakuachia ndugu yangu hela haitoshi kwenye bajeti, mwambie mwanangu leo hela haitoshi, subiri babako atakuletea pipi. Kwa sababu muda mwingine watoto wanarekodi, anaweza kawa anacheza na watoto wenzie, ile lugha ya mbwa imemkaa. Wanakaa labda anacheza, mwenza anambia mimi nitakuwa baba, eh? Mimi nitakuwa mama eh? Basi utakuta kakaa kimya, anasikilizia wenzao wamalize. Utasikia mimi nitakuwa mbwa. Ni kweli. Mimi nakumbuka wakati tuko shule ya msingi, tulikuwa kundi la watu watatu. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Peter, mwingine alikuwa anaitwa Nasibu. Na sio Nasibu Abduli. Sije mkasema najipakazia kwamba nimesoma na Diamond. Sawa. Sasa nakumbuka mwalimu alipoingia darasani akamsimamisha Peter, akamuuliza, Peter, hivi ukiwa mkubwa unapenda kuja kuwa nani? Peter akasema napenda kuja kuwa mlinzi. Sasa nikaangalia rekodi ya Peter, na hisi nyumbani alikuwa na ile kukemewa, we mbwa, mbwa. Kwa akawa anajua kazi ya mbwa ni ulinzi. Basi mwalimu akanisimamisha mimi, akaniambia, he, wewe Didimondo, ukiwa mkubwa unapenda kuja kuwa nani? Mimi nikamwambia napenda kuja kuwa mchekeshaji. Basi mwalimu akaniambia tuchekeshe. Mimi nikaanza kuchekesha. Tuchukulie nyinyi ndio wanafunzi wenzangu eh. Sasa mimi nilipoanza kuchekesha nikaanza na feelings za maisha kikubwa. Yaani nikamwambia unajua ukiwa mkubwa na ukiwa na mtoto wako, kwanza feeling niangalia labda vitendo ambavyo unakuwa navyo kama mzazi. Kuna CD zingine huwa hazifai kwenda nazo nyumbani watoto wakaangalia. Sasa siku nimekaa zangu nyumbani weekend, sebuleni pale nikafikiria CD ya kuangalia, nikaenda kodi ya wakubwa ile, nikaja nao nyumbani. Ile kuja nao nyumbani kwa sababu ile heji ya miaka 18 mwanangu hajafikisha, nikamwambia mwanangu, hii CD haikufai, nenda nje kacheze. Mtoto kweli kaenda nje kucheza. Kwa sababu nilikuwa na mfanyakazi wangu wa ndani, naye akaniaga akaniambia, kaka, mimi napenda nikamsalimie dada. Nikamwambia nenda. Basi alivyoenda mimi nikachukua ile CD nikaanza kuangalia. Nimeangalia nikahisi kidogo hali ya joto. Nikasema ngoja kwanza nikaoge. Kumbe mwanangu anacheza kwa umakini nje, jisikio lote liko ndani. Basi nilivyoenda bafuni kuoga, mtoto akaingia ndani. Alipofika ndani kaliangalia cover, akalielewa. Akachukua CD akaweka kwenye deki. Mara nasikia mtoto pekee yake anapiga kelele. Mara Nodi anamkaba Sensia, mara Sensia anambusu Anodi. Nikasema tayari mtoto kashaielewa CD. Mimi nikurupuka na taulo langu mpaka ndani. Kufika ndani angalia CD nilipoweka mwanzo ndugu yangu siioni. Naiona live kwenye TV. Nikaangalia remote ilipoweka siioni. Kumbe mtoto kachukua remote kaificha chini ya kiti. Basi mimi kilichonitoka nikafungua ile taulo, nikasema acha niwahi kuiziba hii TV. Nasikia mtoto kunyuma ananiambia, baba, TV nyingine huku nyuma inaonyesha live. Watoto siku hizi akili hawana eh?
Mwalimu amsimamishe Diamond, akamwambia we Nasibu, ukiwa mkubwa unapenda kuja kuwa nani? Bwana Nasibu akasema nikiwa mkubwa napenda kuja kuwa mwimbaji. Basi kweli Mungu kamjalia, sasa hivi Nasibu ni mwimbaji mkubwa Tanzania na anatuwakilisha vizuri kimataifa. Umeona? Sasa unakuta katika mazingira kama haya kidogo ndoto za watoto, yaani unakuta ukiwa mdogo una feeling, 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 feeling. Na jamani, wengine mmekuja hapa kweli sio mmekaa tu kwenye viti, mnaruhusiwa kutunza. Na tuambizane, sio kama labda hata kama hela una simu yako nzuri, smartphone imeisha chaji, unatoa laini, simu unanikabidhi, naenda kuchajia backstage, nitakurudishia. Asanteni. Muda sio rafiki wa binadamu.
Eve Comedy Gala.